Kwa majina anaitwa Isike Fredi na ni mwandishi wa habari za michezo, lakini pia ni mchambuzi wa masuala pia habari za michezo. Kwa swali ambalo nimeulizwa kwamba kauli ya kocha wa klabu ya Yanga Sead Ramovic, raia wa taifa la Ujerumani, kunyoshea ligi yetu ya Tanzania kwamba kwa namna moja ama nyingine haina ubora kama ligi ambazo vilabu vingine vya Afrika Kaskazini na vilabu vingine ambavyo wanakutana navyo kwenye mashindano ya vilabu Afrika wanaupata ubora huo kwenye ligi za mataifa yao. Ni kauli ambayo imewagawa Tanzania sana kwamba kuna kundi kubwa linaamini Sead Ramovic kaongea kitu ambacho ni kama hakina tija, ni kama ameukosea mpira wa Tanzania, lakini ni kama pia anaudhalilisha ubora wa ligi yetu. Lakini lipo kundi lingine ambalo sio kubwa, wao wanaamini pia Sead Ramovic ana hoja. Inawezekana kuna hoja anataka kuiwasilisha ama ameiwasilisha, lakini kwenye njia labda ambayo haijawapendeza watu wengi. Kuna nafasi anazungumza kwamba ushindani kwenye ligi yetu hautoshi kuziandaa timu zetu kwenda kukabiliana na vilabu vikubwa vya mataifa mengine hususani kama Afrika Kaskazini, Afrika Magharibi, Afrika Kusini na Afrika ya Kati. Ukimsikiliza kwa utulivu Sead Ramovic inawezekana akawa na hoja, lakini inawezekana amekosea wakati wa kuwasilisha hoja yake. Saizi watu wakiwa kwenye msiba, ukiwasilisha hoja nyingine yoyote tofauti na hoja ya msiba, watu watakuona unawafanyia utani ama unawafanyia mzaha. Lakini kuna hoja ukiwasilisha kwenye msiba inatiki, lakini kuna hoja ukiwasilisha kwenye sherehe haitiki. Sead Ramovic angesubiri amemaliza msimu wa ligi, amechukua ubingwa labda na klabu ya Yanga, amechukua kombe la Azam Sports Federation au I mean CRDB Federation Cup, lakini pia amechukua labda Champions League ya Afrika, ndo aje aseme bwana, pamoja na mafanikio yote tuliopata, lakini ligi yetu ya ndani bado haina ushindani. Upande mmoja kauli yake ina harufu nzuri inanukia, lakini upande mmoja kauli yake ina harufu mbaya inanuka. Tuanze kwenye upande ambako inanukia. Kauli yake inanukia kwa maana ya kwamba yeye akiwa kwenye nafasi ya kocha mkuu wa klabu ya Yanga ameondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, tena akiwa kwenye hatua ya makundi ameshindwa kufikia lengo la klabu yake ya kwenda nusu fainali, lakini ameshindwa hata kufika robo fainali ambako msimu uliopita Yanga aliishia hapo. Sababu katika sababu nyingi alizoona yeye anaweza kuziwasilisha kwa wakati huo, ameona ni vyema aseme na hili laki baada ya kuwa amekaa kwenye ligi takribani hata miezi mitatu hana, lakini amegundua kwamba ligi yetu imekosa ushindani dhatiti ama ushindani jadidi wa kusaidia klabu yake. Sasa Sead Ramovic anaposema hiyo kauli anasababisha watu wafikirie kwa sababu Yanga imetolewa ndio maana yeye anasema hivyo kwamba ligi yetu ina kiwango cha chini. Lakini anasema hivyo labda kutokana na ushindani aliouona kwenye Champions League ya Afrika na ushindani alioupata kwenye ligi, amegundua ligi kwenye ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League labda ushindani sio mkali kama ule wa Champions League ya Afrika ama ule shirikisho barani Afrika. Ni ukweli ulio wazi, haiwezekani Champions League ya Afrika ikawa na ushindani sawasawa na ligi yoyote kwenye bara letu la Afrika. Hata ushindani ambao unapatikana kwenye ligi ya Misri, inaamini mimi kuna wakati mashindano ya Afrika yanavuka huo ushindani. Ukifika hatua kuanzia robo finali, nusu finali mpaka finali, kunakuwa na ushindani wa hali ya juu mno, na ndio maana sitashangaa kuona kwamba vilabu vingi havifiki hizo hatua, ni kwa sababu pia ushindani ni mkubwa sana. Lakini kwa klabu ya Yanga kutolewa kwenye hatua makundi, kauli yake hii inakuwa haina tija, kwa sababu ligi hii msimu uliopita kocha akiwa Miguel Gamondi, Yanga alikwenda hatua ya robo finali. Tena sio tu hatua ya robo finali, Yanga alicheza na klabu ya daraja A barani Afrika, na wazungumza Mamelodi Sundowns. Mchezo wa Dar es Salaam, Mamelodi ikiwa na kina Themba Zwane, kina Shalulile, bado walipata sare ya 0-0. Tena Yanga wakiwa kwenye ubora wa daraja la juu sana, walikosa matokeo ya ushindi. Yanga kaenda Afrika Kusini, bado Yanga wakiwa wanakosa wachezaji nyota kama Khalid Aucho anakosekana, lakini bado Yanga alikwenda kucheza kwenye ubora wa daraja A na kuishangaza Afrika na dunia kwa namna ambavyo walikabiliana na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Kauli yake inakosa ushahidi wa kisayansi na ushahidi wa kimazingira kwa kwamba ni kweli ligi yetu ni dhaifu.
Miaka miwili nyuma kocha wa klabu ya Yanga akiwa Nasreddine Nabi ambaye alipachikwa jina la uprofesa alipeleka Yanga hii fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, fainali ambayo ilichezwa kwenye mikondo miwili. Dar es Salaam Yanga alipoteza dhidi ya USM Alger kwa goli 2-1. Yanga kaenda ugenini kwenye ardhi ya Algeria, baruti zinapigwa, mabomu yanapigwa na fujo zingine unazozijua za mashabiki wa Afrika Kaskazini. Yanga kaibuka ushindi wa goli 1-0. Yanga akakosa ubingwa kwa magoli mengi aliyofungwa ugenini, akiwa na maana Dar es Salaam alifungwa goli nyingi mbili. Hiyo ni ligi hii hii ambayo yeye anaizungumza tena miaka miwili nyuma, labda haikuwa na ubora ambao tunao leo. Kwa hiyo Sead Ramovic kwa kusema tu kwamba ligi yetu haina ubora, alitakiwa atengeneze sababu ama tunasema fact kwamba kwa sababu hii na hii na hii naona ligi yetu haijawa na ushindani sawa sawa na ligi ya mataifa mengine. Lakini safari ya Yanga kwenda kwenye mashindano ya Afrika miaka yote wamekuwa wakianza kwenye daraja la chini, wanaingia kwenye mashindano ya hatua makundi na kwenda mpaka hatua za juu. Sio mara moja au mara mbili. Yanga kamfunga CR Belouizdad goli 4 hapa, goli 4-0. Yanga akiwa amefunga ugenini goli 3-0. Goli 4-0 anaifunga klabu ambayo inatoka kwenye hizo ligi ambazo yeye kocha Sead Ramovic anaamini ndo zina ligi bora, hatukatai. Lakini Yanga ama Simba wameshafanya vitu vyenye picha kubwa katika historia ya mpira wa vilabu barani Afrika wakiwa kwenye ligi hii hii tena miaka ya nyuma ilikuwa kwenye ubora ambao sio wa leo. Sio hivyo, wamekuja pa Club Africain, umeelewa, wamekuja vilabu vingi vya Afrika Kaskazini na wameteseka. Alikuja pa National Al Ahly, klabu nambari 1 kwa ubora barani Afrika, wakacheza na Yanga hii ya Pacome, lakini walipata sare ya daraja A klabu Yanga wakiwa wamewatepetesha na kuwaonyesha kwa kiwango cha juu sana National Al Ahly ambao walipata sare na wakaenda kushinda mchezo wao wa mwisho 1-0 kule Misri. Sasa unasemaje kwamba hii ni ligi labda ligi dhaifu? Kwa hiyo mimi nitakubaliana naye kama ataweka sababu mezani, afu tujadili sababu au tujadili fact, ushahidi kwamba kwenye science ya mpira kwa nini unasema ligi ya Tanzania ni dhaifu. Labda kama anazo sababu aseme, lakini kuna sababu za kimazingira nini pia aziseme, lakini pia aseme pia kuna sababu labda za kihistoria anaweza akasema, alafu tuzichukue zile sababu zake tuende mezani kwenda kuzijadili. Kwa sasa tunajadili kauli yake tu aliyoisema kwamba pamoja na mambo yote, lakini anaamini ligi imeigharimu klabu ya Yanga kwa sababu ushindani unaopata kwenye ligi haupati kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika kwenye daraja la juu. Lakini pia kauli yake inashindwa kuthibitisha kwa sababu nimewataja makocha wawili, nimemtaja Miguel Gamondi na Nasreddine Nabi ambao waliwahi wamefanya mambo makubwa kwenye hii klabu na ligi yenye thamani hii, na ninaamini wao wanakumbukwa zaidi kwa yale waliyofanya kwa kwenda fainali Nasreddine Nabi shirikisho barani Afrika, lakini Miguel Gamondi kuipeleka klabu ya Yanga kwenye hatua ya robo fainali ya kwanza baada ya miaka 25. Kwa hiyo kwangu mimi kama mwandishi wa habari za michezo na mchambuzi, sioni uhalali wake wa kuisema ligi yetu kwamba ni dhaifu na ndio maana Yanga ametolewa. Yanga kamfunga TP Mazembe goli 3. Yanga kashinda ugenini dhidi ya Al Hilal Omdurman goli 1-0. Yanga ametoka sare DR Congo na TP Mazembe. Yanga amepoteza mchezo mmoja dhidi ya hawa mabwana kutoka Algeria, lakini Yanga ametoka sare nao. Kwa tafasiri kwamba pointi 8 kwenye kundi na aliye juu yake hakumpita pointi nyingi. Mimi naamini maneno haya inawezekana ni ile muhaho ama ile pressure kwa kuwa umetolewa kwenye mashindano, inawezekana ikawa imemdisturb ama imemsumbua mwalimu, lakini bado naamini alikuwa na uwezo wa kutulia na kuzungumza kitu kingine ambacho kina ushahidi wa kisayansi. Kwangu mimi naamini Sead Ramovic kama kocha, yeye ndo kocha ambaye ana raw materials bora sana kwa sasa Yanga. Nikiwa na maana ana malighafi bora sana. Naamini ana rasilimali wachezaji, rasilimali vipaji vizuri sana kwenye kikosi chake, kwa sababu wanaye mchezaji mwenye daraja la Clatous Chota Chama, wanaye mchezaji mwenye daraja la Pacome Zouzoua, huyu ni MVP aliyetoka katika nchi ambayo ina MVP bora, yeye kapita katika ubora huo wa MVP kugombea masuala ya mchezaji bora wa ligi kama ya Ivory Coast. Lakini unaye Prince Mpumelelo Dube, unaye Khalid Aucho, unaye Djigui Diarra, Naye ya Ukwasi. Nafikiri yeye ana kundi kubwa, ana bahari kubwa ya kuvua samaki bora ambao angetakiwa apeleke sokoni na kupata matokeo. Kwangu mimi naamini inawezekana. Mimi ningeulizwa nini kimeigharimu Yanga kwenye mashindano haya ya vilabu barani Afrika, kwangu mimi ningeanza kusema kwanza maamuzi ya kubadili kocha, kumtoa Miguel Gamondi kumwingiza Sead Ramovic yanaweza kuwa yana athari kwenye hichi tunachokiona, kwa sababu kama kaondoka kiongozi wa vita kwenye uwanja wa vita na akiwa ameshashinda vita msimu uliopita kupeleka klabu robo finali, unaletwa wewe kuja kuongoza kikosi kwenye uwanja wa vita na unashindwa hata kupeleka klabu robo finali, tafasiri wewe ulipewa jukumu kutoka kwa mwenzako, basi wewe inawezekana haukukidhi mahitaji ya vita iliyopo kwenye uwanja wa vita. Kwangu mimi mabadiliko ya kumtoa Miguel Gamondi kumwongeza Sead Ramovic yanaweza kuwa sehemu ya kuigharimu klabu ya Yanga kuliko kusema ligi yetu ni dhaifu. Lakini pia sababu nyingine naweza nikazungumza kwamba ni mwanzo mbaya kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Inaweza kuwa hii pia imeiathiri klabu ya Yanga. Ikumbukwe mchezo wa kwanza Yanga wa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, kocha akiwa Sead Ramovic. Nataka tufahamu hapo pia. Mchezo wa kwanza kwenye ligi dhidi ya Namungo alikuwa ni yeye akipokea kijiti kutoka kwa Miguel Gamondi ambaye alipewa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo mechi ya kwanza ya nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman wasiokuwa na kwao, Yanga anapoteza goli mbili pale Benjamin Mkapa, tena 2-0. Huyu kocha ni Sead Ramovic. Mechi ya pili mtawalia wanaenda kucheza Algeria, na hawa Alger wanapoteza Yanga tena goli 2 tena. Kocha ni Sead Ramovic. Mchezo wa tatu wa makundi, kumbukwe Yanga anakwenda kupata sare na TP Mazembe Englebert wakikomboa goli usiku sana. Prince Mpumelelo Dube baada ya kurudi pale wanamfunga tena TP Mazembe goli 3. Mechi ambayo ilikuwa ngumu kimahesabu ni dhidi ya Al Hilal Omdurman ugenini. Maajabu na kweli klabu Yanga ilipata pointi 3 muhimu na goli moja ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki. Mechi ya mwisho kufunga mahesabu twende robo finali kama taifa, Yanga wakaangukia pua kutoka sare ya 0-0. Mtiririko huu unaonyesha kwamba Yanga mwanzo wao mbaya ulikuwa ni sababu nyingine ukimwacha kumuondoa Miguel Gamondi kwenye kikosi. Kwa hiyo kwangu mimi nachelea kusema ligi yetu ni dhaifu kwa kiwango hicho, kushindwa kumfunga TP Mazembe kwake, kushindwa kumfunga Al Hilal Omdurman hapa nyumbani. Kwa hiyo binafsi mawazo yangu ya kwanza nasimama hapo kwamba kuna namna ambavyo naamini Yanga wenyewe walivurugana kwenye swala la namna gani kuhandle situation ya Champions League ya Afrika. Sababu ya ligi dhaifu ni sababu, kama ni sababu basi inabidi iwe ya mwisho mwisho. Kwanza tujadili vitu ambavyo viko ndani ya Yanga na ambavyo vimeigharimu Yanga, alafu ndo tuje kwenye sababu za nje hizo kama ligi ni dhaifu. Kwangu mimi kwa hili naweza nikalisema kwa hatua hii. Kwa hapo nafikiri naweza kuwa nimetoa mawazo yangu. Haya ni mawazo yangu na wewe una nafasi ya kusema chochote kwenye kurasa huu, lakini nenda pale Instagram, nenda pale kwenye comment, andika ujumbe wako. Wewe unafikiri ni kwa kiwango gani ligi imechangia klabu ya Yanga kuondoshwa kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika? Mimi ni Isike Fred Eli Kapitano. Asante kwa kunitazama.